Afu naona watu wamevaa suti, wako juu ya bikes wanaenda job. Mi nimezoeaga nikiona mtu kwa bike ni wochi. Unaunderstand vile Kenya tunakuwaga na ujinga sana.
Yeah. Na ujinga sana.
Mie tunajua ni kitu ya mawochi.
Yes.
So huko ilikuwaje? Just seeing that culture of
First of all, it was a lot of bikes, mingi. But kuona prime minister na king na queen wana ride bike wanaenda event. King na queen, mkienda mtafute online mtaona. I was just like, eh? Alafu another thing, huku sijui kama mmenotice, huku tunaulizananga sana mkikutana, oh, sasa mi naitwa Wendy, what do you do? That's the first question.
Yes.
Nobody asks you that question abroad. Inakuanga, hi, oh, where are you from?
Oh, okay.
Because of course first it's multicultural.
Yeah.
Alafu mnakuja kujuana in other ways. What do you do? Itakuja huko.
Mtu hizo ni Duchess fulani.
Itakuja huko, juu ni wagumu pia na pesa wa Dutch. They're very tight. And through my niece is one, my niece used to study in the Netherlands.
Yeah.
Alikuwa ananiambia when she goes on a date, yani anaogopa tu afike tu mahali tiki. Oh, sorry, tiki ni kaa M-Pesa ya huko.
Yes.
So basically mtu anakuambia twende date, at the end of the day kama uliuma sandwich yake anakutumia tiki ama let's say M-Pesa ya 50 cents.
Invoice.
Lipa.
You ni a prospective lover.
Eh.
Damn, na bado mnamgawia tu, sinaambiaje?
Unajua hii kitaumana mbele.
Yeah. Ai.
Mi nilikuwa nasikia hizi story nasema, what do you mean?
Hey.
Tiki anakuambia, I mean, acha niseme M-Pesa.
I think who else told us your story?
Anakuambia lipa.
Ama ilikuwa nani bado? I think ilikuwa ni bado Yungapala told me something close to that. That mtu atakudai pesa ingine unashindwa like mtu atakudai cents.
Eh. Yeah, cents. Anakuambia, oh, unani oh, 57 cents. Yeah.
Yeah.
Unajua like, yeah.
Yeah.
So unajua kwetu it's an
Oh, na joke.
Yeah.
issue. It's just
Kwetu ni like, hiyo we uta, you know, you'll get it next, you know.
yeah.